Unakosa kujua ile mtu wa kiroho, the invisible man, na yeye ako na features zake, ako na viungo vyake, ako na sehemu zake tofauti tofauti kama vile mwili huu wa nje iko nayo. Sasa basi, ulimwengu wa kiroho inatofautiana na ulimwengu wa kimwili kwa habari za vyakula, habari za mavazi, habari za maongezi. Ule utu wa ndani haiongei kama utu wa nje, maana haina ulimi inayofanana na ulimi wa utu wa nje. Haina midomo, lips, inayofanana na midomo ama lips za utu wa nje. Haisikii kupitia masikio kama vile unavyoiona hii ya mwili ya utu wa nje, maana utu wa nje imetengenezewa eardrum, ikatengenezewa vitu vingi sana ndani yake, ndiyo kuweza kupokea sauti na kuweza kuituma iende kwenye brain. Sasa brain ndio inafanya kazi ya iko very quick kufanya sasa hiyo kazi ya kubadilisha maneno, ujue kwamba hili limemaanisha hivi na hivi. So it is the brain